Ni kweli tulikuwa na bahati mbaya leo tumepata ajali ambapo imetokea maeneo ya Kisongo, ambapo gari moja aina ya ICE ambayo inafanya safari kutoka Karatu kuja hapa mjini, dereva inaonekana alikuwa anataka kupita magari mengine, lakini gari hili lilimshinda. Matokeo yake akawa amegonga mti na kusababisha vifo vya watu sita pale pale, lakini pia majeruhi kama nane hivi na wanaendelea kupata matibabu katika hospitali yetu ya mkoa. Taarifa za awali ambazo tunapata inasemekana, nasema za awali kwa sababu inaonekana dereva wa ICE alitaka apite katika parking upande ambao sio wa kwake. Sasa matokeo yake mbele aliona kuna gari ya lori. Sasa katika kuikwepa akawa ameingia kwenye mti na lori ilikuwa ikitokea mjini kuelekea usawa wa barabara maarufu tunasema barabara ya Babati. Katika kitengo chetu cha usalama barabarani tunaendelea kutoa elimu na kwa kupitia vyombo vyenu kila mara tunatoa elimu ili basi madereva waweze kuzingatia taratibu, sheria na kanuni za barabarani ili kuepusha madhara kama haya. Kwa hiyo kwa kutumia vyombo vya habari, lakini pia wakati mwingine kukaa nao, lakini pia mnakumbuka hivi karibuni tuliendesha zoezi la kukagua leseni ambapo kuna madereva tuliwapeleka kwenye vyuo tena kwa mara ya pili, lakini lengo kubwa ikiwa ni hilo hilo la kuhakikisha kwamba ajali mkoani kwetu zisitokee na kwa kweli kama mnavyoona leo imetokea, imekuwa ni simanzi pia kwa ndugu jamaa na marafiki pia. Bahati mbaya hata ndugu zetu waliopoteza maisha bado hatujaweza kuwatambua. Kwa hiyo bado tunaendelea kufanya utafiti ili kuweza kujua nani ni nani. Baada ya hapo tutatoa taarifa kamili. Ya, ningeshauri pia baada ya kuwasiliana na uongozi wa hospitali yetu ya mkoa hapa, basi waweze kuja kutambua, hususan leo kulikuwa na shughuli ilikuwa inafanyika pale katika kambi ya jeshi Makuyuni. Inasemekana kuna ndugu wengi walikuwa wamekwenda pale. Kwa hiyo kama kuna mtu ndugu yake amekwenda pale, basi ni vema pia aweze kufika katika hospitali ya mkoa ili kuweza kujiridhisha pia. Taarifa mpaka sasa hivi ambazo kwa bahati mbaya waliofariki wanawake, wakina mama ni wawili, lakini wanaume ni wanne.
Kwenye muda kama saa 12 nimepigiwa na mke wangu simu ya kwamba amepata ajali hapa, mtu amepata ajali alivyotoka kule Makueni kule kwenye nani ya kwenye safari ya mtoto wa kaka yake. Nilifika hapa kweli kwenye hiyo kesi nasikia kwamba kuna watu wengine ambao wamefariki. Kwa hiyo yeye mke wangu ameniambia kwamba viti imembana sana kwenye kifua. Kwa hiyo ndipo watu wakaja kumtoa kwenye viti, imembana sana kwa viti, amebana viti kwenye kifua. Kwa mpaka sasa hivi anaendelea kupata matibabu na anapata maumivu makali sana, kwa sababu inawezekana kwenye kifua au mahali ambayo mahali aliyopata jeraha kwenye mwili wake, inawezekana pia kuna nani kwa ndani, labda inawezekana kuna tatizo pia. Kwa hiyo ndio tunaangalia, anaendelea kutibiwa, tunamsubiri daktari apate matibabu, alafu tujue kama atapewa ruhusa au kama ataandikiwa kulazwa aendelee kupata matibabu. Alitoka kwenye tafrija hawa ambayo mtoto wa kaka yake ambao nao hawa waliomaliza form 6 wakapangiwa kwenda JKT mwezi mitatu. Kwa hiyo ndio alikuwa anamaliza, ndipo alienda kwenye mtoto kwenye tafrija ya mtoto ya kaka yake.
Ajali ilipotokea sio mbali na eneo la kazini kwangu. Baada ya muda mchache nilifika kwenye ajali, lakini inavyoonekana ni uzembe wa dereva wa ICE. Alifanya overtake mahali isiyoruhusu. Pale speed inadai ni 50, lakini alikuwa zaidi ya 50. Kwa alivyopiga overtake ikamshinda, akakutana na semi aina ya Benzi, wakakutana kichwa kwa kichwa. Ndio ajali ilivyotokea, lakini baada ya hapo ICE ikaanguka, ikaenda kagonga miti ikasimama. Kwa hiyo ajali ilitokea na watu wamefariki almost sita, sikumbuki kama sita au saba. Wakati ulikuwa mgumu kwa sababu watu waliumia sana, wengine walipasuka vichwa, wengine mpaka macho yalitoka. Mimi mwenyewe binafsi niliogopa. Kwa nilikaa pembeni, niliogopa. Kwa by the way nikawasiliana na watu wa breakdown na wafahamu, na traffic mmoja akafika pale, tukawasiliana na watu wa breakdown, tukafanikiwa kuivuta hiyo gari hiyo ICE mpaka Central, tumeifikisha kituoni, na baada ya hapo na Benzi nayo ikawa imefika ile semi. Kwa zote tumeziacha kituoni sasa pale. Hii ICE ni ya Karatu. Hii ICE ni ya Karatu na alikuwa kwenye spidi. Alikuwa kwenye spidi, kwa hiyo alipopiga overtake ikamshinda. Ilivyomshinda semi hapa. Kwa hiyo anataka kurudi akaichapa ubavuni mwa semi. Kwa ndio ikapiga mzinga ikaanguka. Zaidi ya mara mbili tatu ikaenda kagonga miti.
Ya pale kiukweli ni uzembe mkubwa sana wa IC, maanake barabara sio finyu sana. Kuna kamteremko lakini sio sharp. Kamteremko sio sharp sana. Lakini inaonekana kwamba unavotoka kuanzia pale barabara ya karibu na East Africa UN, unaweza kuiona barabara ndefu imenyooka. Sasa pale Wazee Club pale bamsi inakuwa ni njoro. Lakini pale alikuwa bado hajaanza kupunguza spidi. Kwa alivyopiga overtake ikamshinda, lakini barabara inaonekana kabisa iko wazi na nini na nini. Kwa hiyo ni uzembe mkubwa sana wa madereva. Dereva semi tumekuwa naye mpaka kituoni. Dereva semi ni mzima kabisa na anaongea mwenyewe, anasema kwa kweli aliiona ajali nzima na asingeweza kuikataa, maana angeikataa ina maana angesababisha matatizo mengine. Kwa hiyo ikabidi anyoke kwenye main. Jamaa ndo akaja akajigonga ubavuni.
Kwa bahati mbaya kumetokea ajali mbaya hiyo jioni ya leo eneo la hapo Kisongo. Inaonekana gari ilikuwa inatoka maeneo ya Makuyuni ikija mjini. Idadi hiyo iliyotajwa ya marehemu sita na majeruhi 9. Nichukue fursa hii kuwapa pole sana wale ambao wamepoteza ndugu. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu marehemu alale mahali pema peponi. Lakini tumeshuhudia hapa madaktari kwenye hospitali yetu ya mkoa wakijitahidi kutoa huduma ili kuweza kuokoa maisha ya majeruhi, lakini na kuwasaidia wale walioumia. Tunamtegemea sana Mwenyezi Mungu kwamba atasimamia kwenye nguvu hizi za madaktari na watu wetu wa tiba ili ndugu zetu wapone. Tunawapa pole sana. Kwa sasa nafikiri taarifa alizotoa RPC zinatosha. Nafikiri wao kitaalamu watafuatilia na taarifa zingine za kutosha zitatolewa. Kubwa ni kuendelea kupeana usia wote kwamba kwenye usafiri tuwe na umakini zaidi. Ajali hizi hakuna anayezitegemea, lakini bado kibinadamu tunasisitiza umakini na kuhakikisha kwamba magari ni salama na ni mazima, na hivyo tuweze kila wakati kulinda maisha ya binadamu ambao ni wananchi na nguvu kazi.